Petro Romuald Gwehima, ni daktari bingwa wa figo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya figo duniani ambayo kila mwaka inafanyika Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu, leo ningependa kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu madhara yanayotokana na kutumia madawa kiholela. Na madawa ambayo nitapenda kuyazungumzia leo ni madawa ya kutuliza maumivu ambayo yako mengi sana, hata siwezi kuyataja yote. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna ile tabia kwamba ukisikia kichwa kinaniuma, goti linaniuma, mkono unaniuma, yaani huwazi kitu cha kwanza ngoja niende hospitalini nikamweleze daktari kama kuna kipimo, kuna dawa aweze kuniandikia nipate kutumia. Sisi kitu cha kwanza kinachokuja haraka haraka, anasikia maumivu, ngoja nipite pale pharmacy kwanza nikachukua dawa ya maumivu nipate kunywa, maumivu yatulie ili niweze kuendelea na kazi au na shughuli zangu nyingine. Hiyo ndo kitu ambacho tunaikataa kabisa. Ukisikia maumivu aina yoyote, njoo hospitalini, onana na wataalamu, watakupa dawa ambazo zinastahiki kwa muda unaostahili na dozi inayostahili ili upate kunywa mpaka hapo maumivu yako yatakapotulia. Na ukumbuke kwamba maumivu yakija lazima yanakuwa na chanzo. Kama kichwa kinauma, lazima ujue kitu gani kinachonisababishia mimi kupata maumivu ya kichwa. Kwa hiyo tusinywe dawa za maumivu holela kwa sababu zinaleta madhara makubwa sana kwenye figo. Na madhara usitegemee kwamba umekunywa leo unayapata kesho. Yanakuja kidogo kidogo, taratibu taratibu. Kwa hiyo unaweza kunywa dawa leo ukapata nafuu ya kichwa chako, ukasubiri tena baada ya wiki mbili, wiki tatu ukapata shida nyingine, ukanywa dawa ukapata tena, ukanywa dawa tena hiyo hiyo ya maumivu au aina nyingine. Kwa hiyo taratibu taratibu unaenda unaharibu figo kidogo kidogo. By the time unakuja kugundua yaani ni figo kwamba imesha, na figo zikiharibika mara nyingi zinaharibika zote. Kwa hiyo zikishaharibika zote ndio unaanza kupata zile dalili za figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Na shida nyingine, Tanzania tuna makabila mengi tofauti tofauti, na katika kila makabila mila na desturi zinatofautiana. Wengine wanaamini kwamba yeye akiumwa kuna mizizi au kuna majani ya aina tofauti tofauti, of which anaweza akachemsha akanywa yale maji au mzizi akautafuna, utamponyesha aidha kifua au mafua au maumivu. Lakini tukumbuke kwamba hayo majani au mizizi tunayokula haijafanyiwa tafiti za kitaalamu. Kwa vile hayo majani na mizizi haijafanyiwa tafiti, sisi kama wataalamu wa figo au wataalamu wa afya in general hatushauri mtu yoyote kunywa mizizi au majani au dawa yoyote ambayo haijafanyiwa utafiti, kwa sababu hujui kwenye hayo majani au kwenye mizizi kuna ingredient gani iliyoko kule. Kuna nyingine zinakuwa ni mbaya sana kiasi kwamba hata ukinywa glasi tu ya hiyo majani au mzizi uliochemsha inaenda inaleta athari kubwa kwenye figo, yani inaharibu figo. Kwa hiyo nawasihi katika kuadhimisha siku ya figo duniani, tujaribu sana kuepuka kunywa madawa mitishamba pamoja na unywaji holela wa dawa za kutuliza maumivu bila kupata maelekezo stahiki. Kauli mbiu ya siku ya figo duniani mwaka huu ni je, figo zako ni salama? Tambua mapema, linda afya ya figo. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania mje mpime afya zenu za figo mapema kabisa, tugundue mapema kabisa kama kuna tatizo lolote tuweze kulitibia. Tunapogundua shida ya figo mapema inatupa urahisi pia katika matibabu.